Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike kwa kusema karibu sana ndani ya Mshike Mshike Viwanjani, muda mwafaka kabisa. Tuelekee viwanjani sasa kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi. Nayekualika mimi naitwa Hassan Ahmed. Karibu tuwe wote kuanzia sasa mpaka pale tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni pamoja na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea tena leo kwa mchezo mmoja kuchezwa katika dimba la Sokoine. Wenyeji wa dimba hilo Mbeya City wameendelea kuteseka katika uwanja wao wa nyumbani baada ya kutoa sare dhidi ya Ihefu, mchezo ambao ulikuwa ni muhimu kwa timu zote mbili ambazo ziko katika nafasi ya mwisho kunako msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hii ni kufuatia mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha tangu mwanzoni mwa msimu huu, ambapo mchezo wa leo Ihefu ndio walikuwa wa kwanza kabisa kupata bao kupitia kwa Omar Mponda lililowapeleka mapumziko wakiwa wanaongoza. Kipindi cha pili Mbeya City walikuja wakiwa wamebadilika kabisa, wakafanikiwa kusawazisha bao hilo kupitia kwa Kibu Dennis na kufanya mchezo huo kumalizika kwa sare ya 1-1, matokeo ambayo yanaziweka timu hizi katika wakati mgumu kutokana na ushindani kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu. Mbali na hapo, kwingineko ni taarifa kuhusiana na Gwambina FC. Timu ya Yanga kesho itakuwa na ugeni ama itakuwa wageni wakialikwa dhidi ya Gwambina FC katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaochezwa katika dimba la Gwambina Complex nje kidogo ya jiji la Mwanza, ambapo Yanga wametamba kutimiza lengo la kuondoka na alama 9 mfululizo. Mwenzetu Innocent Alois na taarifa zaidi.
Ni mchezo wa tatu kanda ya Ziwa baada ya kuramba dume kwenye michezo dhidi ya KMC na Biashara Da Young African. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Gwambina FC.
Dakika 90 zitaamua nani mshindi, ila tunaamini kwa ubora wa kikosi, uwekezaji uliofanywa na GSM, SportPesa, Taifa Gas na wengineo unakwenda kutupa sisi alama tatu ambazo ni stahiki kuliko timu ambayo tunacheza nayo.
Antonio Nugas ni afisa muhamasishaji klabu ya Yanga, anasema mchezo dhidi ya Gwambina ni kutimiza malengo ya alama 9 kanda ya Ziwa.
Basi sisi tunahitaji alama tatu, ndio lengo. Mengine ni matokeo, tutayapokea, lakini kishingo upande. Kinyume cha hivyo ni kuona kile ambacho tunataka kufanya. Kwa hiyo nikiwataka tu wapenzi, mashabiki na wanachama waende watu wa support kesho, waje kwa wingi, waonyeshe thamani ya brand ya Young Africans ni kubwa.
Lakini Mohamed Mtabora, mkurugenzi wa mashindano Gwambina FC, anasema si rahisi hivyo kama wanavyodhani wanajangwani, na kamwe wasipotoshwe na matokeo ya mchezo dhidi ya KMC.
Ni kweli si mchezo uliopita tumepoteza, lakini zote tunapopoteza ndio unaweza kujipanga. Ni kama mchezo ambao sisi tunatakiwa tujifunze, na ni kweli tumejifunza. Sasa tunaenda kujiandaa kukutana na Yanga, lakini tunaenda kukutana na Yanga, sisi tunaamini Yanga ni timu kubwa, kwa tutaenda kucheza nao kwa tahadhari, kwa kuheshimu, kwa kupitia ukubwa wao, lakini hatuna neno la ziada zaidi ya kusubiri dakika 90 zitakapokuwa zimekwisha. Unajua kwenye mpira usitegemee kukutana na jema tu, ujiandae pia kukutana na mabaya na mazuri.
Licha ya kuhimiza mashabiki kujitokeza uwanjani kuwaunga mkono, Mtabora amewataka waamuzi kuweka mbereko kando.
Yale makosa yaliyotokea kwa sasa hayapo, kwa hiyo hatuna la ziada. Kwa upande wa timu tumejiandaa ipasavyo, tumejitahidi kufanya kile chochote ambacho kwa wachezaji wetu kinahitajika tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kubwa tu katika mchezo nacholilia kwangu siku zote huwa ni fair tu, waamuzi wawe fair.
Jumanne hii Da Young African inatarajia kushuka dimbani Gwambina Complex wilayani Misungwi kupimana ubavu na wenyeji Gwambina FC. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Asante sana Innocent Alois kwa taarifa yako hiyo. Lakini bado tukiwa tumesalia jijini Mwanza, taarifa nyingine ni kuhusiana, ni mara ya kwanza kabisa kwa klabu kubwa na kongwe nchini kucheza mechi ya mashindano katika uwanja wa Gwambina Complex. Chama cha soka mkoani Mwanza MZFA kimewatoa hofu mashabiki wa soka mkoani humo kuwa ulinzi na usalama utakuwa ni wa kutosha, na hivyo mashabiki wanapaswa kujitokeza kwenda kuzishabikia timu zao.
Maandalizi ya mchezo wa Gwambina FC dhidi ya Yanga Sports Club yamekwisha kamilika, kwa maana maandalizi ya uwanja wa Gwambina umeendelea kuandaliwa tayari kabisa kwa mchezo huo, lakini pia vikosi vya ulinzi na usalama Amekwisha kupanga, ameshaweka mikakati mizuri kuhakikisha kwamba mechi inaanza salama, inakwisha salama, na watazamaji wanakwenda majumbani wakiwa salama. Ni waombe tu wapenzi watazamaji, mchezo huo utafanyika hiyo Jumanne hii saa 10 kamili. Kwa hiyo wawahi mapema zaidi. Tiketi zitaanza kuuzwa kuanzia saa 2 asubuhi uwanjani pale pale Gwambina. Fika nunua tiketi yako kwa kiingilio cha mzunguko shilingi 5,000, VIP B shilingi 10,000, VIP B C shilingi 10,000, lakini pia VIP A ni shilingi 20,000.
Naam, tutoke hapo moja kwa moja tuelekee Mara. Taarifa kubwa ni kuhusiana na timu ya Biashara United ya Mara imewaomba mashabiki wake kuendelea kuiunga mkono timu hiyo katika mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu licha ya kupoteza katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga, ambapo kesho wanashuka dimbani wakipepetana dhidi ya watoza ushuru manispaa ya Kinondoni KMC. Kocha msaidizi wa timu hiyo Marwa Chamberi amekwenda mbali zaidi na kusema kwamba wanaamini watafanya vizuri katika mchezo huo wa kesho licha ya kukiri KMC ni timu nzuri na ngumu kwa sasa.
Maandalizi yetu yalikuwa mazuri.
Maandalizi ya mchezo wa Gwambina FC dhidi ya Yanga Sports Club yamekwisha kamilika kwa maana
Maandalizi yetu yalikuwa mazuri, tulicheza mchezo mzuri, wachezaji wetu walikuwa katika hali nzuri na tulipoteza hiyo mechi, lakini yote tumeweka kando, tushasahau hiyo mechi. Tuna imani sasa tunajiandaa kwenye mechi ya kesho ambayo tunacheza na KMC hapa nyumbani.
Sisi kama wachezaji tunajua mchezo uliopita dhidi ya Yanga tumeweza kufanya vibaya, kana kwamba yani tunasema kwamba tumepoteza, lakini si haba. Sisi kama wachezaji tunaamini pamoja na benchi la ufundi imeangalia wapi tulipokosea, na sasa tutafanyia marekebisho. Kikubwa sisi tunaomba mashabiki wetu waendelee kusapoti katika mchezo wetu ambao wa kesho dhidi ya KMC, wasitukatie moyo.
Naam, ikiwa zimebaki siku chache kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, mashabiki kadhaa wamezungumza kuelekea katika mchezo huo na kusema kwamba wamejipanga vizuri, huku wakienda mbali zaidi na kusema katika mchezo huo watafanya vyema kweli kweli.
Eh bwana, sisi kama Simba tunajua ndugu zetu wa Utopolo lialia aka omba omba, Tanzania ndo timu pekee inayoomba, imeshindwa hadi na EF wenye ambao hawaombi. Nambari 1 wa Simba ni Ea Manula, nambari 2 mzee wa kuteleza Kapombe, namba 3 wanaita Nondo, mwili Nondo, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, unamjua vizuri hadi timu ya taifa anajulikana.
Nani anaitwa? Kipana, mimi nataka kile kipana.
Ndio hicho hicho, nyie mna hata nusu. Subiri baba nikutajie namba 4, wanamuita nusu mtu nusu chuma. Nyie mlimuita babu, ila sisi tunamuita Jose Onyango. Nambari 5 Sultan Wawa. Namba 6 ni yule yule ambaye akicheza na namba 8 mbovu, wenyewe wanamuita mbovu, ila hakuna namba 6 kama Jonas Gerald Mkude.
Ambao ni nungu nungu.
Nungu nungu. Namba 7 ndo winga anayeongoza mpaka hivi sasa Tanzania kwa artisti na anashinda. Toto kutoka hapo Konde Boy jamani. Wanamuita Luis Jose Miquissone. Nambari 8 ni mtoto mdogo, ana mwili mdogo, shuti la kuwa njiwa angani. Huyo anamuita Hamisi Saidi Ndemla. Namba 9 lile jitu refu John Bocco Adebayo namba 9. Namba 10 huyo huyo mzee wa kuweka mpira hapa na control mpira ukiwa hapa. Yaani yeye control mpira pembeni, mpira wako unakontroliwa hapa. Mwamba wa Lusaka bwana we. Wanamuita Clatous Chota mwamba wa Lusaka. Triple C Chama.
Prince Dube, Prince Dube bala.
Wewe unaongea na simu, ongei na sisi. Namba 11. Unajua nani atatokea pembeni? Tunawekea Tabwalia.
Mtaje kocha ya Simba kilichocheza Ruvu Shooting.
Wewe utatufundisha, sisi tunataka tuwaue nyie.
Namba 1 Metacha Mnata. Namba 2 Kibwana Shomari. Namba 3 Yasini Mustafa. Namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto.
Usitaje kiuoga.
Namba 5 Lamine Moro. Namba 6 Feitoto Faisal Salum. Namba 7 Farid Mussa.
Mbona kinyonge?
Namba 8 Mukoko Tonombe.
Mbona kinyonge? Mpigeni hata makofi basi.
Namba 9 Makofi ya nini?
Namba 9 Sapong.
Endelea kutaja wale.
Namba 9 Sapong.
Oya waoge hawa.
Sawa. Namba 10 Haruna Niyonzima.
Waoga.
Namba 11 Kisimba.
Wewe unakufa.
Mimi sina kosa kutegemea mchezaji mmoja. Hawa wanategemea mchezaji mmoja ambaye ni Chama. Chama asipokuwepo apate matokeo. Sasa mimi watanishana na mimi vipi?
Hapo labda wanaongea na simu, waongei na sisi. Wasubiri hapo. Nakwambiaje mzee wa artist, mimi nakwambia kikosi cha Simba akiwepo Luis Jose Miquissone, alafu kuna Saidi Hamisi Ndemla, tuna jamani, tunataka tuwau wenyewe.
Anawapoteza wana Simba wenzie. Hamisi Ndemla so first 11. Hamisi Ndemla so first 11. Unawapoteza.
Umesema wewe ataanza mechi ya Simba. Amesema yeye.
Sasa wewe kikosi kama na first 11 ana Chama, anakosa matokeo, ana Kagere anakosa matokeo. Atapataje matokeo kama Kagere? Na Kagere mechi ya Simba hachezi. Atapataje matokeo huyu? Mechi ya Simba atapataje matokeo? Ana Kagere, ana Chama, ana John Bocco, ana Mugalu, anapata matokeo. Hapo leo ana Chama na John Bocco anapata matokeo ya goli 5. Timu gani ameifunga?
Kukosa mechi mbili kwetu sio tatizo. Umeona? Tuna uhakika na wachezaji wote walioko pale Simba.
Tunapiga hesabu ya kuchukua ubingwa bila kufunga.
Itakuwaje Novemba 7 katika dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam? Hakika kitatibuka. Kila mtu ameelezea kikosi chake na timu zote zinajiamini. Ni Sports Lady Timzo Karugira wa Azam Sports.
Ni mwenzetu Sports Lady Timzo Karugira akizungumza na mashabiki wa Simba na Yanga, na mashabiki wa Yanga wamejitamba kweli kweli wakisema watachukua ubingwa pasi na kufungwa katika mchezo wowote. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa nyingi zaidi kunako Mshike Mshike Viwanjani. Naam, karibu tena kunako Mshike Mshike Viwanjani mara baada ya kupata mapumziko mafupi huko Dodoma. Nako mashabiki wa Simba na Yanga wameendelea kujinasibu kuelekea katika mchezo ambao utapigwa Novemba 7, huku kila upande ukijinasibu kupata ushindi kuelekea katika mchezo huo kutokana na ubora wa vikosi vyao. Mashabiki wamewataka makocha kupanga vikosi kulingana na ukubwa wa mchezo wenyewe na thamani yake ili kuweza kuleta mvuto na burudani kwa mashabiki.
Cha tarehe 7 anayefariki anafahamika tu, kwa sababu hao watu walikuwa wanatutafuta muda mrefu sana, hatimaye siku naona ishafika. Na ukizingatia sisi mpishi wetu wa biliani, mpishi mkuu wa biliani alikuwa amesafiri kidogo, sasa karudi. Sasa mimi natumaini kwanza Simba asipocheza uwanja wa Taifa kwa muda mrefu wanakuwa na hamu ya kurudi pale. Kwa wakirudi tarehe 7 wao wenyewe wataona biliani. Na waje na njaa zao, sisi tutawalisha biliani mpaka watachoka wenyewe, mpaka waseme basi yatosha, kwa sababu goli 3 hazitapungua. Hamna hamna sana ni 4-1.
Hii inafahamika. Mkubwa ni mkubwa siku zote yani. Sio Simba wametoka kwenye ubavu wetu nini, kwa hiyo wao watabaki kupiga tu porojo yani. Mkubwa ni mkubwa, ushindi uko pale pale. Sisi wao walitufunga hizo 4 kwenye ndondo, sisi tunasema ndondo ile FA ile. Umeona kwenye ligi wao ukiwauliza wametufunga mara ngapi watakosa majibu. Kwa hiyo ushindi sisi wa kwenye ligi uko vile vile, kwenye ndondo tutawaachia.
Mimi ni shabiki wa Yanga kabisa. Kwa hiyo mchezo unaokuja na uhakika Yanga itashinda vizuri tu, kwa sababu kwanza tuna kocha mzuri, hasukumi na watu, hapangiwi, anajipangia. Na si wachezaji tunao, hatutegemei mchezaji mmoja, asipokuwepo basi kikosi kinapata tabu. Bana, wajiandae.
Naam, sadakta kabisa. Mkoani Arusha nako mashabiki wa Yanga na Simba wametoa maoni yao kuelekea katika Novemba 7 kwenye mchezo wa dabi, huku kila mmoja akiamini timu yake anayoishabikia itaibuka na ushindi.
Tunawapiga goli 2 tu, wanaenda zao kushikana uchawi huko. Sasa hivi washasema oh, anaongwa, anafukuzana. Sasa hivi sisi tuko vizuri. Kocha mzuri, wachezaji wazuri, hamna kilichoharibika.
Sema la kweli kikosi kiko vizuri na tunaamini kabisa tutapata ushindi, point 3 muhimu, turejee katika nafasi yetu ambayo ni muhimu, achilia mbali hizo michezo kadhaa ambayo imeshapita na tumeipoteza.
Yaani tuhakika kushinda safari wachomoki na kitu Simba. Hamna njaa. Njaa hamna tena sasa hivi. Mwanzo mwisho sasa hivi lazima tuwapige.
Unakuta timu inapocheza mchezaji kapotea, lakini hatolewi, afanywe hesabu. Kocha anakuwa anamwangalia tu mchezaji aendelea kucheza mpira. Anakuja kumtoa mchezaji anayecheza mpira vizuri. Anamtoa mchezaji anayecheza mpira mzuri, ndio anayemtoa, anamwacha mchezaji aliyopotea katika game.
Ikibaki dakika 5 ndio anamtoa mchezaji aliyopotea. Unategemea si timu kama haina matokeo utapata vipi matokeo?
Bado joto linazidi kupanda kuelekea dabi ya watani wa jadi Yanga na Simba ambapo itapigwa Novemba 7. Lakini kwingineko ni siku ya mechi ya watani wa jadi ya Yanga na Simba. Kutakuwa kuna mchezo wa utangulizi kati ya timu ya Albinism Sports Club wakicheza na Azam Media FC, mchezo ambao utafanyika kwa lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya watu wenye matatizo ya albinism. Katibu mkuu wa Albinism Joseph Sinda Magutu amesema kwamba siku hiyo uwanjani kutakuwa na watu maalum ambao watapitisha kisonjo kwa ajili ya mashabiki kuchangia chochote walichonacho ili kuweza kusaidia watu wenye ulemavu wa ngozi.
Leo nimekuja hapa kuweza kuhabarisha umma wa Tanzania, hususani wanamichezo, makampuni na watu binafsi kuwa tarehe 7 mwezi wa 11 tutakuwa na mechi ya utangulizi kati ya Albinism Sports Club na Azam Media. Lengo ni kuweza kuomba Watanzania wanamichezo kuweza kutuchangia kuweza kupata mahitaji ya kuwasaidia watu wenye albino kujikinga na mionzi ya jua kama miwani, kofia pamoja na mafuta ya kuzuia mionzi ya jua, kwa sababu mionzi ya jua imekuwa ni adui mkubwa kwa watu wenye albino, na watu wenye albino wengi hawana uwezo wa kuweza kununua mafuta hayo. Hivyo tukaona kupitia michezo tunaweza tukawashirikisha Watanzania kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo kuwakinga watu wenye albino na saratani. Kimsingi ni kwamba pamoja na kwamba mpira ni burudani, tutaomba waweze kutuchangia, lakini pamoja na hilo tutazunguka nchi nzima, kwa sababu tuna programu ya kuzunguka nchi nzima kuendelea kufanya michezo ili waone kwamba tunaweza kucheza, lakini pia waweze kutuunga mkono kuweza kufikia malengo, kwa sababu tunatarajia kwenda kutoa elimu, tunatarajia kufanya changizo pia mikoa mbalimbali kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye albino anapata ile huduma.
Kimuhemuhe, hali ya tashwishi, tambo, nderemo na vifijo bado vimekuwa vikiendelea, na Pwani hii ndiyo hali halisi ya mambo.
Una kikosi kipana cha kimataifa, kimetanuka mbele, kimetanuka nyuma.
Mmetanuka wapi? Nyuma, chini, juu.
Naomba unijibu. Kwani wakati anagonga
Kitimtim kimeanza kutimuka hapa mkoani Pwani, joto linapanda na mori mkubwa kwa baadhi ya mashabiki watani wa jadi kindakindaki. Ni katika kuelekea mchezo wao unaotarajiwa kuchezwa huko jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hii game hatuna wasiwasi. Yaani huyu mtani wetu ni wa kwetu. Ukimwona mnyama barabarani ujue huyo ameonyesha tu. Lakini game kubwa tarehe 7 hachomoki mtu.
Simba lazima akae kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga amecheza mechi 8 na Simba kacheza mechi 8, lakini Simba ameshaachwa pointi takribani ya 6.
Kazi Jumamosi ipo. Wembe ule uliotumika kunyoa kwenye FA ndio wembe huo utakaotumika kwenye kutumika Jumamosi.
Jumamosi sisi tunashinda, hakuna wa kutuzuia. Na wenyewe wanalijua hilo, sisi tunashinda hii mechi.
Ni mashabiki hawa wa Simba na Yanga wakijigamba kila mmoja kwa tambo mbele ya kamera ya Azam Sports hapa Kibaha maili 1 mkoani Pwani. Hii ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Mwenzetu Mariam Songoro huyo akipita na tambo za mashabiki wa Simba na Yanga kutokea pale Kibaha mkoani Pwani. Tutoke hapo na tutie nanga sasa Dar es Salaam, ambapo taarifa kubwa ni kwa mchezaji wa zamani wa Ashanti United Athumani Mnenge amevunja ukimya na kuchanga karata yake kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ndio watakaoibuka na ushindi Novemba 7, huku akisema kwamba kikosi walichonacho ndicho kinampa nafasi ya kutamba na kuyazungumza hayo. Mnenge kando na kuweka wazi karata yake kwamba anaitupa kwa Simba, lakini amekwenda mbali zaidi na kuishauri Yanga kuhakikisha wanaimarisha safu yao ya ulinzi ili kuwadhibiti washambuliaji wa Simba ambao wanakuwa hatari zaidi wafikapo langoni.
Hizi mechi za Simba na Yanga huwa zinapokuja huwa zinakuwa zina mambo mengi, kwa sababu unaweza kumkuta ambaye yuko vizuri kwa wakati huo akaja akafungwa. Unaona, sasa kuna vitu viwili ambavyo naviona, naona wanakutana timu mbili ambazo kuna moja ni bora sana kwenye kuzuia, yani wako vizuri kwa upande wa beki, especially nizungumzia Yanga, kwa sababu wana watu wawili Lamin na mwenzie Bakari wako vizuri sana, wanakutana na against na Simba ambao ndo timu so far mpaka sasa ndo timu iliyofunga magoli mengi. Kwa hiyo nadhani yani kuna Kuna nafasi sasa ya kuwauliza kweli wale watu wa Yanga kweli beki ile iko vizuri, kwa sababu wanakutana na mastreka bora, ushaona, kwa sababu Simba no Boko, kuna Mugalu, kuna Medi, ushaona, hao wote wanafunga, ushaona. Yaani Simba ni kama magoli yamegawanyika kwa sababu kuna wakina Miquissone, wakina Chama, sio wakina nani, wote wanafunga. So far kwa timu ya Simba kuna mechi mbili wame struggle hizi kutokana kwamba Chama kuwepo, ushaona, lakini naamini kwenye uwanja ule mkubwa tofauti kidogo na kuwa kwenye uwanja mdogo. Kwa hiyo nadhani ni mechi fulani ambayo yani kwa kuiangalia ingawa inaweza tukakuta vitu tofauti, lakini kwa kuiangalia ni mechi fulani ambayo inaweza kutupa kitu tofauti, kwa sababu kuna watu ambao tunaweza tukawatarajia sana wakarani, lakini mechi ikawashinda, kwa sababu zile mechi pia zina pressure. Unaona, kuna mtu ambaye unaweza kumuona yuko vizuri kwenye mechi hizi against Mtibwa, lakini ile mechi ni mechi, zile mechi ujue zina wenyewe kikweli kabisa, unaona, kwa sababu kuna watu kama wale wakina Mohamed Hussein, unaona, mmoja wa wachezaji ambao wanacheza vizuri sana kwenye zile derby.
Kocha wa timu ya Arusha FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza Atuga Mayundo ameitaka bodi ya ligi kuu Tanzania kuweka nguvu katika michezo ya ligi daraja la kwanza ili kuweza kubaini makosa yanayofanywa na baadhi ya waamuzi ambao wanashindwa kutafsiri sheria za mchezo, jambo ambalo linafanya timu zenye uwezo mdogo wa kifedha kushindwa kufanya vizuri.
Bodi ya ligi waangalie, wasiangalie tu ligi kuu, waangalie daraja la kwanza. Wachezaji wanatoka daraja la kwanza ndio wanaenda ligi kuu. Wanatoka daraja la kwanza ndio wanaenda timu ya taifa. Kwa hiyo waangalie hii ligi vile watu wanaandaa, wanatoa pesa zao. Watu wanatoa jasho. Mwalimu ataandaa timu yake, lakini mwamuzi anapewa 300,000, 400,000, 600,000, anaharibu maandalizi ya timu. Mwalimu anaonekana afanye kazi. Kwa hiyo wanaharibu kazi za watu wengine. Kwa hiyo bodi ya ligi iangalie marefa wao kweli wako sahihi.
Naam, yumkini ya ziada yako mengi sana kunako mshike mshike viwanjani, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV. Alamsiki, usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.